Kwa ushauri tu kama Chadema, afadhali wachague mtu mwingine, mwenyekiti mwingine. Ni yule kaishiwa, tuseme ukweli. Kaishiwa, atafute mtu mwingine waangalie na yeye atafanya nini. Kwa Mbowe sasa hivi hana jipya tena. Yani
Lakini tukiangalia mfano kama chama cha CUF toka mwenyekiti toka kimeanzishwa, mwenyekiti huyo mfano Lipumba. Na Lipumba vipi anastahili akae pembeni?
Wote hao ni wote. Yani hao wote hawana jipya tena. Watu wengi wengine wenye waliokuwa na mawazo mapya wale tayari wameshaishiwa.
Unahisi hawa vya mfano Lipumba, Mbowe, unahisi wanaweza kaachia nafasi ya mwenyekiti kirahisi zaidi?
Kwa nchi zetu za Kiafrika hizi kuachia uongozi kirahisi sidhani kama watakubali. Sidhani.
Wewe unaona tatizo sehemu gani viongozi wa Afrika ambao wanaongoza mara nyingi kuachia madaraka tofauti? Tumeona nchi kama Marekani kule ambao rais anapomaliza miaka yake 8 au 4 kishaisha wanafanya uchaguzi, akishindwa basi anaondoka. Afrika kuna tatizo sehemu gani ambapo tunakosea sehemu gani au kuna jinamizi gani hapa?
Kwa Afrika kwanza ni uroho wa madaraka, ule umimi, unaona bwana. Yani tuchukulie yani Mwafrika kama kwa mfano wewe, hata wewe ukipewa cheo kwa Mwafrika, yeye anaona yeye ndo yeye, hataki tena mtu mwingine apate kile cheo.
Kwa hiyo tuna ile usefu yani kujiona sisi yani kujiona.
Mimi ndo mimi mwanzo mwisho mpaka afe. Ndo Waafrika tulivyo. Ni tofauti na wenzetu wazungu. Na
Sasa tarehe 24 mwezi huu nafikiri tutapiga kura za kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Wewe unavyofikiria viongozi wa serikali za mitaa, kumekuwa na hamasa, wananchi wameelewa kabisa somo la umuhimu wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa?
mimi sidhani kama wameelewa kihivo. Sidhani, kwa sababu elimu yenyewe hata sijaisikia mimi mitaani huko.
Na elimu hujaisikia. Wewe unahisi zilama apewe nani? Ni wananchi wenyewe au ni serikali?
Ni serikali si ndo baba bwana. Yeye ndo anatakiwa aelimishe watu wake kwamba hiki hivi kinatakiwa hivi, kinatakiwa hivi, ili mtu mwisho wa siku anaelewa kwamba afanyeje.